Piga shuti lile kubali lile, wow! Anaruhusiwa Mesha vizuri golikipa. Ngoja tuone, anaruhusiwa, yule ni mwamba shuti Martin Kwiguzu, piga shuti, anakataa golikipa. Wow, golikipa yuko vizuri, Alfonsi yuko vizuri. Sasa nane anapiga shuti, golikipa anakataa. Mwana kwangu wewe, wewe. George JJ, ilikuwa ni nzuri ile, ilikuwa ni nzuri ile.
Kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku njema ambayo Mungu ametuleta mahali hapa. Mimi naitwa Mchungaji Jacob Boni, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Mavuno Mapya. Kipekee tumeandaa ligi ya Christmas kama sehemu ya kumshukuru Mungu, lakini pia kupokea mtoto Kristo Yesu ambaye amezaliwa kwa ajili yetu sisi sote. Siku ya leo ni siku ya kipekee kwetu sisi sote kwa sababu tunasherekea mkombozi aliyekuja duniani kwa ajili ya maisha yetu. Katika ligi yetu ya Christmas tunasherekea upendo ambao Kristo Yesu ametuletea. Sasa tunaenda kucheza mpira tukijua kwamba mpira inaleta watu pamoja. Mpira ni sehemu ya furaha, mpira ni sehemu ya upendo. Wachezaji nawaomba sana tucheze tukizingatia kwamba kauli mbiu yetu ya mchezo wetu ni kwamba tunazingatia upendo iliyoletwa na Kristo Yesu katika maisha yetu kwa ajili yetu. Kwa hiyo tutumie upendo huo huo katika kujenga mahusiano yetu, lakini pia katika kujenga jamii yetu. Amina. Jamani, tusicheze kwa kama vile unataka kushinda. Cheza kwa sababu tunatangaza Yesu, tunatangaza ushindi ambao Yesu Kristo ametuletea. Hakuna ugomvi, tunataka kuona furaha ikiendelea. Unatuburudisha sisi tunaokuja hapa, tunataka burudani. Amina. Jamani, amina. Sana sana tunataka burudani, hatutaki ugomvi, hatutaki kitu chochote kile. Yaani sisi sote ni washindi. Hata sisi tutakuwa hapa tunatazama, tutakuwa tunashangilia. Pia ni sehemu ya ushindi wetu. Amina. Mungu awabariki sana.
Wanachibe, Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, nichukue nafasi kushukuru kwa mwaliko wako wa kunialika kufika mahali hapa kwa ajili ya kuendelea kusherehekea kumpokea mtoto Yesu. Ndio maana umeamua au kanisa limeona kwamba ni vema watu wa Chibe liwalete wakae pamoja wanapoendelea kutafakari kwamba mtoto Yesu anakuja kuzaliwa katika maisha yao. Ndugu zangu, mimi nisiwe msemaji sana, lakini nataka niseme kitu kimoja. Sisi watu wa serikali, serikali haina dini. Sijui mnanielewa? Serikali haina nini? Haina dini, ila watu wake wana nini? Wana dini. Nirudie, serikali haina dini, lakini watu wake wana dini. Maana yake nini? Serikali haiongozwi na dhehebu au na kanisa lolote lile, bali watu wake au Watanzania waliomo ndani ya nchi hii wao wana dini zao. Kwa hiyo tumekutana mahali hapa kama Watanzania tukiwa na mamoja, tukiwa na nia moja ya kwamba wote ni watu wa nchi moja. Baba mchungaji, nikushukuru ulivyosema kwamba wachezaji msifanye uchezaji wenu kama kulipizana au kukomoana. Kama mna uadui wa kwenu huko, lakini sio hapa. Baba mchungaji alichosema kwamba nendeni mcheze, kwa maana kwamba tunakwenda kuadhimisha kumpokea mtoto Yesu azaliwa katika mioyo yetu. Na mimi niwaombe watu wa Chibe na wote tulioko mahali hapa, tuje tufanye mchezo kwa maana ya kwamba tuko mamoja, tuko timu moja, tuko eneo moja, tuko kata moja. Hatutarajii kuona vurumai au mashabiki mlioko pembeni muingie uwanjani kuvamia uwanja Na kufanya fujo kwamba leo si kuna timu gani imefunga. Hapana. Hata mimi nitashangaa nikiona leo watu wa Chibe mnafanya kitu kama hicho. Chezeni kwa nia moja kwamba kanisa letu kwa kuadhimisha na makanisa mengine, nafikiri baba wataiga. Niwaombe hata madhehebu mengine yaige.
Pole. Bwana, pole kwa kupoteza mchezo huu.
Tunashukuru mchezo kwa mzuri. Fanya makosa na
Okay, labda ni shida gani ambayo imewaleteza mpaka mkapoteza huu mchezo?
Shida kutotulia tu kwenye penalty. Sasa ambapo tukapoteza mchezo.
Mlipata nafasi nyingi lakini mlishindwa kuweza kuzitumia. Labda shida nini?
Kawaida kutotulia. Kila siku baada ya mchezo kufanya makosa na
Kwanza hongera na pole kwa mchezo.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kupata ushindi. Maana hii mechi ilikuwa ngumu. Kadri siku zinavyozidi kwenda, tuna uhakika kombe tutalibakiza hapa.
Okay, kuna nafasi nyingi sana ambazo umeweza kuzitengeneza lakini imekuwa ni mbaya zaidi kuweza kuzitumia mpaka ikawapelekea kwenda kwenye mikwaju ya penalty. Labda shida nini kwa wachezaji wenzako?
Hamna shida, shida yani tutaenda kufanyia kazi kwenye mazoezi. Maana nafasi kama tatu hivi tumezikosa pale, namba 9 wetu, namba 11, namba 10 walikuwa hawaelewani.
Okay, sasa mnaingia fainali, mnakwenda kujipanga vipi kuhakikisha mnakutana na mpinzani atakayefuzu kesho?
Tutaangalia kwanza mechi ya kesho. Tutamwangalia mpinzani wetu, afu then tutaenda kujipanga kwa fainali na uhakika kombe litabaki hapa.
Okay, unazungumziaje kuhusiana na bonanza hili kuweza kuanzishwa katika kata hii pia?
Bonanza kwa kweli tazama kwa ufunguzi wa leo naliona kama lina motisha fulani hivi na uhakika kufikia tarehe 25 watu watajaa na bonanza ni nzuri kwa kweli. Ila watu nawakaribisha tu wajae kesho tarehe 24 kuna michezo mingi, kukimbiza kuku, kukimbia kwenye magunia, kuna ni kwenye mashindano ya soda, mbio za baskeli, kuvuta kamba, watu nawakaribisha wajae kwa wingi, ila tarehe 25 tuna uhakika kombe linabaki hapa.
Lakini pia napata nafasi ya kuweza kuzungumza na kocha wa Mwamapalala kwa siku ya leo ambao wamepoteza mchezo huu na kuondolewa katika mashindano haya. Kwanza nikupe hongera na pole kwa mchezo ndugu yangu.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Sosela Sosela.
Bwana, imewachukua ugumu gani kuweza kuwini mchezo huu wa leo?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama na tulikuwa tumejipanga vizuri, lakini ni mapungufu ya hapa na pale ambayo tumeweza kuzidiwa na wakaweza tukatoka draw, lakini kwenye upande wa penalty hapo kidogo tumekuwa na udhaifu kidogo, lakini tumeona makosa wapi tumefeli, tunaenda kuyafanyia kazi.
Okay, labda unawaambia nini mashabiki na wadau wa Mwamapalala hasa katika timu yenu kwa ujumla?
Nachowaambia washabiki wasikate tamaa, ni kuzidi kusapoti kwa mchezo unaofuata kutafuta mshindi wa tatu. Kwa hiyo tupo pamoja na ahidi tutafanya vizuri na tutaweza kuwa mshindi wa tatu.
Okay, backline imefanya makosa mengi sana lakini mpinzani hakuwa bora kuweza kupata matokeo. Labda ni kipi ambacho kilikuwa kinawakumba mabeki wako, wewe kama mwalimu pia hili ulilionaje?
Ili niliona, lakini nikajaribu kipindi cha pili nikajaribu kulifanyia marekebisho kidogo, japo walijaleta vile nilivyokuwa nataka mimi. Lakini kikubwa tunamshukuru Mungu.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kuzungumza na kocha wa timu ya NIG'WA ambao kwa siku ya leo wamepata ushindi kwa kupitia mikwaju ya penalty. Kwanza hongera na pole kwa mchezo.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Paulo Peter. Matokeo ya mpira ndio yalivyo. Tukutumia nafasi, kuna nafasi tulizikosa, wenzetu walikuwa wamebana, walifanya kulinda. Mungu sio Asmani, nashukuru kwa hiyo tupata. Najiandaa kwa mechi ya fainali.
Okay, kipindi cha kwanza mliruhusu bao la mapema kabisa lakini mkaja mkarejea kwenye mchezo na kurejesha bao. Labda utulivu ulikuwa ni sehemu gani ambayo iliwafanya mweze kupata hilo goli moja?
Niliwaambia vijana kuwa tumefungwa goli, kwa hiyo tusipanic. Huu muda wa kupanic haupo. Inatakiwa tutulie, tucheze kwenye game yetu. Tukishacheza kwenye game yetu kila kitu kitakuwepo, kwa sababu hawa wanacheza mipira ya kubukua. Kwa hiyo tukicheza kwenye game yetu mpira utakuwa yani kila kitu kitakuwa sawa. Tuliporudisha goli nikamwambia vijana press, tulazimishe, tuwalazimishe wafanye makosa. Vijana Kufanya makosa, kwa hivyo walikuwa wanakosa kosa, kama kuna nafasi mbili pale wamekosa. Mungu akuzipanga zile, ile kwa amepanga tupige penalty, tupige penalty hapo mwisho tushinde.
Okay, unawaambia nini sasa vijana wako kuelekea fainali?
Vijana wangu na nimewaandaa kwa ajili ya fainali. Mimi ni bingwa. Najiandaa kuwa bingwa na vijana wangu wapo tayari kwa kushiriki ubingwa.
Okay, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante.
Hongera golikipa, hongera golikipa, wameshindwa kuzifanyia kazi nafasi wachezaji wa Mwamapalala FC wameshindwa kuzifanyia kazi, wameshindwa kuzifanyia kazi. Wow, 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 wow.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.